Jambo na karibu MCL Magazetini, kipindi ambacho kila siku huwa tunakujia kwa ajili ya kupata uchambuzi. Kitu gani hasa unapopata nakala za gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Studio niko na mwenzangu Exaudi Mtei. Exaudi yeye atatuletea uchambuzi hasa wa magazeti yetu. Atatuambia kitu gani hasa leo utakutana nacho. Habari ya asubuhi.
Salama tu, habari ya kwako?
Salama, naona uko na pozi.
Niko vizuri, ni asubuhi njema sana kweli.
Mambo ya weekend. Kitu gani hasa kipo kwenye magazeti yetu leo?
Tumaini tuna magazeti matatu na kama kawaida gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Thecitizen, na yote yamesheheni habari kubwa na motomoto ambazo mtazamaji na msomaji wetu hapaswi kuzikosa.
Okay. Kama kawaida yako.
Tuanze na gazeti la Mwananchi kwa habari kubwa sana ambayo tunayo asubuhi ya leo ni kuhusiana na kesi ya Babu Seya na mwanae Papii Kocha. Unaweza kujiuliza kesi inaendelea wakati wameachiwa, lakini kuna kesi ambayo ilifunguliwa Mahakama ya Haki za Binadamu na ikawa inasikilizwa pale Arusha, na jana maamuzi kadhaa yametoka, ambapo katika maombi au hoja ambazo walikuwa wameziomba hawa kina Babu Seya na mwanae, hoja tano zimekataliwa, lakini hoja tatu zimekubaliwa na mahakama. Kwa kutaka kupata ni hoja gani zimekubaliwa na kwa nini kesi inaendelea na itaishaje, unaweza kusoma Mwananchi la asubuhi ya leo ukapata taarifa zote muhimu. Lakini nikupe taarifa nyingine ambayo ni muhimu na inashtua kidogo. Serikali imetangaza kwamba itawatumia waganga wa kienyeji kwenye kuwatafuta wagonjwa wa TB. Wizara ya Afya jana imetoa taarifa kwamba inataka ianze kuwatumia wenyewe waganga wa kienyeji wale ambao wanakutana na wagonjwa hawa ili waweze kuwapata wagonjwa wa TB. Sasa kutaka kujua wanatumia mbinu gani na kwa nini wameamua hivyo, basi Mwananchi wana taarifa kubwa zaidi.
Ni hao wagonjwa waganga wa tiba asili.
Wa tiba asili ambao wanaweza kuwa na taarifa nzuri za hawa wagonjwa wa TB wakawasaidia serikali. Lakini uchaguzi wa chama cha wanasheria TLS unaendelea na mchakato wake unaendelea, kwa kutaka kupata mchakato umefikia wapi, wagombea ni wangapi mpaka saa hizi na nini. Soma gazeti lako la Mwananchi la asubuhi ya leo. Lakini taarifa nyingine ambayo hutakiwi kuikosa kwenye Mwananchi leo, wamekupa taarifa kuhusiana na kazi ambazo zinaongeza msongo wa mawazo au zinaleta msongo wa mawazo kwa watu wengi sana ambao wanazifanya. Nikupe taarifa kwamba waandishi wa habari ni moja kati ya kazi ambayo imetajwa kwenye hizo kazi na wametaja kwamba ni kazi ambayo pia inampa mtu msongo wa mawazo mkubwa na
Bila shaka kwenye hiyo habari watatuambia na namna gani sasa ya kuondokana na huo msongo.
ya kuondokana nao pia. Ni kweli. Na wametaja kazi nyingine kama madaktari pia, watu ambao wanafanya kazi za zimamoto hizi wametajwa kama watu ambao wako hatarini kupata msongo wa mawazo muda wote kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Wote kupata ni kazi gani? Zipo nyingi sana. Unataka kuzipata ni kazi gani, unaweza ukasoma gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo ukalipata. Lakini pia tumalizie, tuendelee kwenye gazeti la Thecitizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Ili habari yake kubwa ni kuhusiana na taarifa ambayo imetoka NACTE jana. Inazungumzia kufungiwa au kuzuiwa kwa vyuo 163 kufanya udahili wa vyuo kutokana na makosa mbalimbali ambayo yapo kwenye vyuo hivyo. Kwa hiyo mwanafunzi au mtu ambaye anatakiwa kumpeleka mwanae chuo atakiwa kusoma taarifa ile ajue kwamba ni chuo gani ni sahihi cha kumpeleka mtoto kutokana na taarifa ambayo imetoka NACTE.
Na kama kuna mwanafunzi sasa yuko huko anaendelea na hayo masomo.
Ya wametaarifiwa kwamba waweze kujiondoa ama wakafuata waende NACTE wakapata taratibu jinsi gani ya kufanya kama wameshajiunga kwenye vyuo ambavyo vimezuiliwa, kwa sababu tayari vinafanywa uchunguzi wa makosa ambayo wanayo. Taarifa nyingine ni kuhusiana na mkurugenzi wa Serengeti Breweries ambaye jana alipata msukosuko kidogo. Alikamatwa na uhamiaji, ofisi ya uhamiaji Tanzania, na akahojiwa kwa makosa kadhaa na baadaye akaachiwa. Lakini taarifa mpaka gazeti linatoka jana zilikuwa ni kwamba ameshaachiwa, lakini wameeleza mengi sana kuhusiana na kuhojiwa kwake na kwa nini alikamatwa. Kwa hiyo ukisoma Thecitizen limeeleza vizuri zaidi kile ambacho kimetokea kwenye kukamatwa kwake huyo. Taarifa ya tatu kwenye Thecitizen ni kuhusiana na hiyo ya Babu Seya, kilichotokea pale mahakamani, sababu watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kesi hii kwamba kesi inaendelea huku watuhumiwa walishaachiwa kwa msamaha wa rais. Kwa hiyo ukitaka kupata kwa undani wa kesi hii, soma gazeti la Thecitizen asubuhi ya leo, unaweza ukapata zaidi. Tuende kwenye Mwanaspoti ambao tunaandika habari za michezo na burudani.
Na burudani.
Habari kubwa ni kuhusiana na mchezaji mshambuliaji wa Simba Mganda huyu Emmanuel Okwi, lakini pia mshambuliaji wa Simba Kichuya. Mwanaspoti lina taarifa kwamba wametengewa milioni 100 kuwaondoa ama kuwasajili wachezaji hawa. Ni nani ambaye kawatengea hela hizi? Ni nani ambaye amejitoa kuwatolea milioni 100? Unaweza ukasoma Mwanaspoti ukapata taarifa kubwa zaidi. Lakini pia mshambuliaji wa Taifa Stars ambaye anacheza pale Morocco, Simon Msuva, naye Mwanaspoti wamepata taarifa kwamba dau lake limepanda mara nyingi zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo, kutokana na uwezo wake mkubwa alioonyesha. Amesaidia timu yake ya pale Morocco kuingia kwenye hatua inayofuata ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo amepanda dau. Kwa hiyo Mwanaspoti wamekupa taarifa kubwa zaidi kuhusiana Na hilo ambalo linaendelea. Katika upande wa kimataifa, kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo, msomaji atakutana na taarifa kuhusiana na Man United. Kwenye upande wa usajili wametangaza wameweka dau la kumsajili Neymar, kwamba wanahitaji kwamba wanamtaka Neymar kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kidogo inashtua kwa sababu kulikuwa hamna taarifa zozote za Man United kumsajili mchezaji, lakini inaonekana kwamba mchezaji ambaye ni ghali duniani ni Neymar, lakini wana mpango wa kumsajili na wametangaza kwamba wana nia ya kumsajili mchezaji huyo.
Wanampa msajili. Naona baadhi ya mashabiki wanaanza kuchekelea hiyo taarifa.
Yaani taarifa ambayo inashtua kwa sababu Neymar ni mmoja kati ya washambuliaji makini sana duniani na ni ghali, na haitarajiwi kwamba ataenda kwenye klabu kama United, lakini wanatangaza kwamba wenyewe wanamtaka kwa gharama yoyote.
Akali.
Kwa hiyo anataka dunia inataka ione sasa kwamba itatokea kweli kwamba United wamsajili Neymar na itakuwaje.
Na wanataka kuipandisha labda sasa timu yao.
Kwa hiyo ukitaka kupata taarifa za undani kuhusiana na taarifa hii, Mwanaspoti asubuhi ya leo linayo taarifa hii. Nadhani kwa hizi habari ambazo nimekupa ni muhimu sana mtu akaenda kusoma habari zote sasa kwenye gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, na akapata taarifa zote muhimu za asubuhi ya leo.
Asante sana Exaudi.
Yes.
Kiukweli Mwananchi limesheheni, Thecitizen na Mwanaspoti, mtu akipata hawezi kujuta.
Yani kweli.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Exaudi. Kumbuka kabisa usikose nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia endelea kutembea mitandao yetu mbalimbali kwa habari za kina na zilizofanyiwa uchunguzi wa kutosha. Hadi wakati mwingine, na nikutakie Jumamosi njema. Kwa heri.